Sin suali, hal khal'u lirsi, je kung'oa jino, lirsi jino, na sana meno yale magego, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, yufsidu siyama, inaharibu funga. Jim jawabu anasema inna mujarrada khal'i lirs, hakika dhati yake ya kung'oa jino, ile mujarrada ni moja kwa moja kwa kung'oa jino tu, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, la yufsidu siyama, haiharibu funga, isipokuwa kuna mazingira fulani ile damu itakapokuja fika akaimeza, hapo hatakuwa hapana kazi, tushafahamiana, funga haipo. Lakini kwa hiyo kuna vitu dhati yake huwa haviharibu, ila kuna mazingira fulani yatokezee, hapo tena ndo itakuwa kesi imekwisha. Kwa hiyo kung'oa jino dhati yake kung'oa tu katika mchana wa Ramadhani, la yufsidu siyama, haiharibu funga, ingawa kama itawezekana bora kang'oe usiku, lakini inawezekana linauma kweli kweli, sasa itakuwa ni dharura. Lakini lau dakhala ila aljawfi shay'un min alma'i au ad-dami, kama kitakuja kuingia kitu ndani ya mwili wake katika ile damu au maji fulani pengine ya labda ile dawa, fasada saumu, funga itafanya nini? Itaharibika. Kwa lakini kung'oa jino kama ni jino, kama damu hutokuja kuimeza au hata hujafika maji fulani fulani ya ile dawa pengine iliyowekwa labda pengine, basi hakikisha kwamba funga hiyo itakuwa ipo, yani itakuwa ipo sahihi. Lakini ikiwa itaingia damu, utakuja kumeza kitu katika ile damu au nini, funga hiyo haipo. Kwa hiyo ala man fasada saumuhu, kwa inalazimika kwa yule aliyeharibu funga yake. Wa ala man fasada saumuhu, na kwa yule mtu ambaye imeharibika funga yake, bidhalika, kwa jambo hilo la kung'oa jino, damu ikatiririka akaweza kuimeza, tushafahamiana, itamlazimu nini? Al-imsaku, kujizuia, baqiyata yaumihi, siku yake ile iliyobakia, lihurmati shahri, kwa utukufu wa nini? Wa mwezi. Kwa umeng'oa jino na damu ukabahatika kuimeza, ujue funga hiyo haipo, imeshabatilika. Kama damu hujaimeza, ni umeng'oa tu dhati yake, hakijaingia chochote kwenye mwili ukameza, funga ipo. Lakini ikitokezea emergency hiyo, mtu ile damu kaimeza, kwa maana funga haipo, anatakiwa sasa aendelee kula, usile, ujizuie tu, kae kama umefunga vile, lakini utambue tu alaihi qada'u dhalik kwa yaumi, itakulazimu kuja kulipa siku ile. Wahabadha, anasema uzuri ulioje wa mambo, law istataa, kama itawezekana au kama ataweza, an yuakhira, kuchelewesha amaliyat alkhal'i, zoezi la ung'oaji wa lile jino, ila laili, usiku, au ila ma baada Ramadhani, au panapo baada Ramadhani. Baada Ramadhani inawezekana jino linauma kweli kweli tayari hapo, labda huo usiku, tushafahamiana hapo. Lakini hiyo ni maelezo ya kielimu kabisa ambayo tunapewa. Itakuwa vizuri ulioje ukaja ukang'oa muda ambao ushaftari huko nini, au baada ya Ramadhani kama inawezekana. Kuna meno mengine kwanza hutulia kiasi kidogo, tushafahamiana. Lakini kama jino asali na kwa baada ya Ramadhani haitofika, tushafahamiana. Lakini kama imebidi tena ang'oe, kuna mawili tu, ikiwa hajameza kitu katika damu basi funga yake itakuwa sahihi. Ikiwa amemeza kisha haipo, anatakiwa pia pamoja na kuwa ile funga ishaharibika ajizuie asile, tutafahamiana hapo, asile kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Wana sasa kwa vile haipo mena kula, hujapewa ruhusa juu ya mtu, kuna watu wanafungua kwa mazingira kama haya, tutafahamiana hapo. Sini swali, mahkumu istiyaki, nipi hukumu ya kupiga mswaki fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana Ramadhani? Swali ambalo huulizwa ni watu wengi. Jim jabu, hata jana nilikutana na mtu akaniuliza, je, kukata kucha, maana kuna mtu kamwambia akikata kucha kwamba funga itakuwa haipo. Tutamwambia sababu za kucha zina uhusiano gani na funga? Sababu kucha ni sunna kukata hata siku ya Ijumaa kama jana. Tayari hapo. Nikamuuliza sasa kukata kucha kwa meno, nikamwambia kwani kucha kabla kawaida hazikatwi kwa meno. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo la basi, hakuna tatizo fil istiyaki, katika kupiga mswaki liswaimi, kwa mfungaji, kabla zawali, kabla jua kutenguka. Tayari hakuna tatizo. Wanazuoni wote wanakubali, isipokuwa wayukrahu baadahu, inakuruhishwa baada ya kutenguka kwa jua mtu kupiga mswaki, inakuruhishwa, haijambo haramu wala inabatilisha funga. Tushafahamiana. Inda Shafi'iyati, kwa madhehebu ya nani? Ya Washafi. Madhehebu waliobakia matatu katika madhehebu manne hizi, kina Abu Hanifa, Hanafia, Malikia, Hambalia, wao wanasema hakuna tatizo kupiga mswaki kwa sababu ya Imam Shafi kuzungumza kwa ni karaha, kwa ile hadithi tuliyosema kwamba Harfu ya kinywa cha mfungaji huwa inanukia, inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko harfu ya miski. Ndo akasema karaha kupiga mswaki baada ya kutenguka kwa jua, yani saa 6 huko kuendea huko. Lakini wanazuoni wengine wakamjibu kwamba wasema harfu haitoki hapo kwenye kinywa, inatoka huko kwenye sago la chakula likiwa muda mrefu halija. Kwa hata kupiga mswaki muda wote, cha msingi uchunge tu usijafika uchaba uchaba au kwa mswaki ule ambao ndani. Kifika kitu huko itakuwa hapana kazi. Lakini ndo tunaomba hakuna tatizo kupiga mswaki kabla jua kutenguka, lakini eleweke hata kama litatenguka. Lakini kwa madhhabi ya Kishafi ndo wao iwe kabla ya kutenguka, na wanazuoni wote kwa hilo hawana tatizo. Lakini wayukrau, inakuruhishwa kwamba ni karaha baadahu, baada ya jua kutenguka kupiga mswaki, yani inda Shafiati, kwa madhhabi ya Washafi. Kwa madhhabi mengine we muda wote piga mswaki. Muhafadhatan, kwa Washafi wanasema kwa ajili ya kuhifadhi ala athari siyami, ile athari ya funga pale filfami, kwenye kinywa. Kwa nini? Fa innahu, kwa sababu ile harfu atyabu, ni yenye kupendesha zaidi inda Allahi, kwa Mungu, min rihil miski, kuliko harfu ya miski, kama jaa fil hadithi sahihi, kama ilivyokuja hilo katika hadithi sahihi. Tushafahamiana hapa eh? Sin, swali jingine tukiwa nambari 21 katika kitabu cha Fatawa Ramadhania, fatwa mbalimbali za masala yanahusu Ramadhani zikiwa zimetolewa ni wanachuoni wenye kutegemewa, si mmoja wala wawili wala watatu, katika tume yao maalumu ya kujibu maswali. Tayari hapo eh? Kwa sini swali, ma hal yuftiru, je anafungua? Man ghasala siwaka, mtu aliyeuosha mswaki, maa baqai rutubatihi, pamoja na kubakia ule uchaba uchaba wake, wastaka bihi, na akapiga ule mswaki. Mswaki kwanza kaurovya maji, kautia maji kidogo, akisha ndo akapiga mswaki na uchaba uchaba umo mle. Je, unaathiri ule mswaki? Maana kuna kupiga mswaki moja kwa moja na kuna ile kutia maji kidogo, ule uchaba uchaba unaathiri? Jim, jawabu, yajibu, inalazimika ala man istamala siwaka, juu ya yule ambaye anatumia mswaki, wa huwa swaimu, na hali ya kuwa kafunga, an yahrisa, afanye pupa, ala an yakuna siwaku jafan, juu ya kuwa ule mswaki uwe ni mkavu. Maana uzuri mswaki uwe ni mkavu, usiutie maji. Fa in kana muballala, ukiwa umeroweshwa. Muballala ni kuroweshwa eh? Balalan yasira, mrowesho mwepesi tu. Balala mabalalun masdari eh? Balala muballala, balalan yasira, mrowesho mwepesi. La yanasiru minhu shay'u, ikawa hakuna mkamuo wa chochote katika ule, yani hakikamuliki, hakitoki chochote katika ule mswaki, katika ule maji maji. Fala yadhurru istimaluhu lisaimi, haudhuru kutumia kwa mfungaji, yani hauna tatizo. Tushafahamiana hapa eh? Lakini tu ukajaona ameutumia na maji akafuka ndani huko akayanywa kidogo, elewa kwamba hiyo funga haipo, italazimika ajizuie tu tena akae hivyo hivyo kwa heshima ya mwezi wa Ramadhani, na italazimika ajialipe baada ya kumalizika Ramadhani. Tushafahamiana hapa eh? Sin, swali, ma hukmu istimali majuni al-asnani, ni ipi hukumu ya kutumia majuni al-asnani? Tunaita dawa hii ya meno au dawa hii tunaita Colgate, ndio inaitwa majuni al-asnani. Fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani. Yukrahu istimalu majuni al-asnani, inakuruhishwa kutumia dawa ile ya kusuakia, tunaita dawa ya meno, japo si dawa ya meno, sema mtu akiumwa ni meno hatumii ile, anatafuta dawa nyingine, lakini ndo tutaita kwa Kiswahili dawa ya meno. Tarehe fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani, anasema inakuruhishwa, ni karaha. La yufatiru, lakini anasema haifunguzi, idha taakada, atakapohakikisha annahu, kwamba lam yasil, hakijafika ila aljawfi, huko ndani, huko kwenye mwili, shay'un, chochote, minhu, kutokana ile dawa. Walakinahu makruhu, lakini karaha. Wahabadha, uzuri ulioje wa mambo, lau istamalahu swaimu, lau kama itaitumia au aitumie yule bora mfungaji, kabla limsaki, kabla ya kujizuia, au baada aliftari, tukisema kabla ya kujizuia maana yake kabla ya kuanza funga, atumie usiku huko, au baada aliftari, au baada ya kufanya nini, kufungua, ndo kuftari pale, kufungua. Hata la yuarila, ili isije ikapelekea siyamahu, yani isije ikaingiza, arala kitu kukitia kwenye, kukiingiza, ili isije ikaingiza siyamahu, ile funga yake, lil khatar, kwenye khatar. Khatari hapo tunaikusudia kuja kuwa shafungua. Kwa sasa ikijafika kitu ndani, maana yake rahisi kuja kufanya nini, Kufungua. Kwa hiyo uzuri bora itumie muda mwingine, lakini kama hakitofika haina tatizo, lakini pamoja na hivyo ni inakuruhishwa, si jambo ambalo linapendeza. Si ni swali, madha yafalu, afanye nini? Au anatakiwa afanye nini? Man damiyat lathatuhu, mtu ambaye utatoka damu ufizi wake. Lathatu ufizi, ufizi umetoka damu, afanye nini? Jim, jawabu, man damiyat lathatuhu, mtu ambaye umetoka damu ufizi wake, wa huwa swaimun alaina, aliyekuwa anafunga, kwa maana amefunga, an yabsuqa, ateme mate, maana uteme ile damu fulani, tushafahamiana, sisema na meza, uteme hata yasfu riquhu, mpaka yawe safi mate yake, hiriquhu, mate yake yawe safi kabisa, atatema. Ai, maana yake la hata yanqati damu, mpaka ikatike nini damu, ndo maana yake, tushafahamiana hapo eh? Thumma yatamalamala, kisha atasukutua, liyutahhira famahu, ili kutaharisha kinywa chake. Kwa swali limejibiwa hivyo. Wa in dakhala fi jawfihi shay'un min ad-dami, ikiwa kitaingia ndani ya mwili wake, maana kwenye roho huko, chochote katika damu, bighairi qasdin, pasina makusudio, fala shay'a alaihi, hakuna tatizo, funga yake itakuwa ipo, kwa sababu hajafanya kwa makusudio na kajitahidi. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo mtu ambaye ufizi umetoka damu anatakiwa ateme mate, akishasukutue vizuri, ajitahidi la kitu kisiingia huko ndani, lakini kikiingia kwa bahati mbaya kama katika ile damu, pamoja na kujitahidi kwake, kwa damu yenyewe ni kidogo tu, bighairi qasdi, pasina makusudio, fala shay'a alaihi, hapana tatizo juu yake, maana ile funga yake itakuwa ni sahihi. Tutafahamiana hapa eh? Sin, suali ma hukmu istimali al-bakhahi, ni ipi hukumu ya kutumia bakhahi? Bakhahi tunaita ni dawa ile ya mpulizo ile, lilmaridhi, kwa kupuliza ile kwa mgonjwa, fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana Ramadhani. Tayari anasema akhdhu al-bakhahi, swali lajibiwa, kuchukua hii dawa ya bakhahi ni dawa ambayo yenye kuleta joto fulani, mpulizo fulani, antariki al-anfi, kwa njia ya pua, mara nyingi huwa inaingizwa kwenye pua, au ilfami, au kwenye kinywa. Mufattirun, hii itafanya nini? Itafunguza, kwa sababu hivyo vipengele vilivyozungumzwa hivyo vinafikisha kitu mpaka kwenye roho huko ndani, pua au kinywa. Lianna dawa, kwa sababu ile dawa fi hadhihi albakhakhati, katika hizi bakhakhati, yani vitu vile dawa zile za kupuliza, yuradu minhu lusulu, huwa inalengwa ifike au inalengwa kufika ila riataini, kwenye mapafu mawili. Na mapafu yako wapi? So yako ndani. Kwa wahuma min aljawfi, na mapafu yako ndani. Kwa hiyo kama yako ndani, maana yake hiyo funga haipo. Tushafahamiana hapo eh? Faman kana yastamiluhu fi baadhi alayami, kwa yule atakayekuwa anaitumia dawa hiyo baadhi ya siku, yastamiluhu, aitumie, wayabqa mumsika, na atabakia hali ya kuwa amejizuia, wayaqli, ajalipe, fima ba'dahu, fima ba'du, baadaye huko baada ya Ramadhani. Waman kana yastamiluhu kulla yaumi, na aliyekuwa dawa hii ndo pengine daktari ndo kamwambia iwe hivyo, anaitumia kila siku, yastamiluhu, na aitumie tare, wayabqa mumsika, na tabakia aliyekuwa amejizuia, yani asile, wayut'imu, na atatoa chakula, an kulli yaumin miskina, kwa kila siku maskini mmoja. Sikamshafahamu hapo anapokusudia. Kuna mtu pengine tu mpaka limjie ile tatizo ndo atumie, na atumie, lakini aelewe funga hiyo haipo. Kuna zile dawa maalum kama navyo za kupuliza za nini, lazima aingize pengine kwenye pua au kwenye mdomo. Sasa hizi aghalabu ile upepo ile dawa inakusudiwa ifike kwenye mapafu. Kwa hiyo kama kwenye mapafu na mapafu yako ndani, itakuwa funga haipo. Sasa yule ambaye anatumia baadhi ya siku tu mpaka limje tatizo, afanye hivyo, lakini aje alipe baada ya Ramadhani. Kuna yule ambaye magonjwa yake endelevu, lazima aitumie hiyo kila siku, na aitumie kwa sababu ni dharura, lakini ajizuie kwamba asile. Tushafahamiana hapo. Lakini inatakiwa kwa kila siku anayetumia ile dawa atoe kibaba kimoja cha chakula kwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu tatizo toka kama ni wale wenye maradhi endelevu, kwa maana hiyo tushafahamiana hapo. Kwa huyu ambaye kila siku inamlazimisha aitumie, kama hatoitumia atadhurika vibaya sana. Yule anayetumia mpaka limjie tatizo atatumia siku zake zile, atajizuia, lakini pia naye ajali. Lakini huyu ambaye maana huyu nako pengine Ramadhani zima lazima kila siku pengine kwa mujibu wa daktari aitumie hii dawa, lazima ili iweze kumsaidia pengine kupumua au kupata athari fulani kwenye mapafu, atatumia, lakini aelewe kwa kila siku anayotumia atoe chakula kwa maskini kibaba, kwa sababu itakuwa hukumu yake kama yule mgonjwa Asitarajiwa kupoa, tatizo lake linadumu. Kwa hiyo fidia zao zitangule ndani wakati wanafanya hiyo shughuli ya kula. Tushafahamiana? Tunavuta kidogo. Sini suali, ma hukmu tanawuli habati dawai tahta lisan, ni ipi hukmu ya kutumia habati dawai, kidonge cha dawa, tahta lisani, chini ya ulimi? Kuna wakati dawa inalazimisha iwe hivyo. Tushafahamiana hapo eh? Fi nahari Ramadhana, ndani ya mchana wa Ramadhani. Tushafahamiana hapo. Ni ipi hukumu ya kutumia tanawuli, kula au kama kutumia habati dawa, kidonge cha dawa, tahta lisani, chini ya nini? Ulimi, fi nahari Ramadhani. Jim jawabu, tanawulu habati dawai, kutumia cha kidonge cha dawa, tahta lisani, chini ya ulimi, fi nahari Ramadhani, ndani ya mchana wa Ramadhani, la yufsidu soma, haiharibu funga. Liannaha, kwa sababu la tasilu ila aljawfi, haifiki ndani mpaka ndani huko, min manfadhi, kupitia tundu maftuhi iliyo wazi. Lakini idha dhabat, itakapoyayuka, kitakapoyayuka kile kidonge, kitakapokuja kuyayuka, fabatala minha shay, akameza kitu, fakad aftara, huyo mtu amefanya nini? Amefunga. Lakini kama kidonge ni kidonge, iwe hakijayayuka kwenye ulimi, kuna toa matatizo pengine ya ufizi au sehemu za ulimi, basi haifungwi. Lakini kikijayayuka, kijameza kitu, hapo funga hiyo itakuwa haipo. Kwa hiyo itatakiwa ajizuie siku ile, aelewe funga haipo, aje ailipe baada ya Ramadhani. Tushafahamiana hapo eh? Si ni suali, idha tawalla ash-shakhsu, atakapoweka udhu mtu kati ya udhu, fawasala ma'ul malmalati, yakaja yakafika yale maji ya kusukutua, kwa sababu katika sunna kusukutua, si ndio? Yakaja yakafika yale ila jaufihi, mpaka kwenye mwili huko ndani huko, tunasema kwenye halki, koo. Fahal yubtilu sawmahu, je, huyu mtu itakuwa funga yake amebatilisha? Mtu kati ya udhu, maji ya kusukutua yakaja yakafika mpaka jaufi ndani, akayameza, tunakusudia hivyo. Je, funga yake itakuwa ipo au haipo? Je, itabatilika? Swali nauliza hivyo, tushafahamiana hapo eh? Jim jawabu, idha waswala ma'ul malmalati, yatakapofika maji ya kusukutua ila jaufi, mpaka ndani, bila taaddi min as-saimi, bila taaddi, tushafahamiana hapo eh? Bila ya kufanya taaddi. Taaddi maana yake huko chini tumewekewa, tunapozungumza neno taaddi, muradu bitaaddi, angalia chini ya kitabu, maana yake anyatamalmala ni mtu kusukutua akthara min thalathi marat, zaidi ya mara ngapi? Tatu. Kwa taadi kufanya, hata swali wanatumia mtu yule ana taadi hasa, kwa taadi kama israfu. Kwa sasa una mara tatu, wewe unasukutua mara 4, 5, 6, 7, kwa bila kufanya hivyo. Tushafahamiana. Kwa idha wasala ma'ul malmalati ila aljawfi, yatakapofika yale maji ya kusukutua mpaka ndani, bila taadi, bila kufanya kuchupa mipakani, bila tunakusudia bila ya kuchupa mipaka, sukutua ni mara moja au mbili au tatu, haja maana yake bila kufanya zaidi ya tatu. Minaswaimu, kwa mfungaji, wala mubalaghati minhu, wala kubaleghesha. Kubaleghesha ni yale maji kufanya kama angie kwenye roho huko, fil malmala, katika kusukutua, faswamuhu sahihi, funga yake itakuwa ni sahihi. Tushafahamiana hapo eh? Wa amma in taada, makafanya maksudi kasukutua zaidi ya mara tatu, au bala au kabaleghesha, ndo kapeleka maji rohoni huko, jambo ambalo kwa mfungaji halitakiwi. Fawasala almau ila jawfi, akafika maji mpaka ndani, fa inna sawmahu yabtulu, funga yake itaharibika. Kwa nini? Lianna almubalaghata manhiyu, kwa sababu ile kubaleghesha kuleta maji rohoni huko ukafaka mtu vile anataka kutapikani, manhiyun anha liswaimi, hilo linakatazwa kwa mfungaji. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, baligh, baleghesha, maana yake fikisha yale maji huko kwenye roho, fil istinshai, katika kupandisha maji puani, illa an takuna saima, isipokuwa utakapokuwa umefanya nini? Umefunga. Mtume alikataza hilo jambo. Kwa hiyo kama kafanya maksudi mpaka akafika huko, funga hayo. Haya, wal muradu, makusudio tuliposema neno bitaaddi, ay maana yake an yatamalmala akthara min thalath marrat, ni mtu kusukutua zaidi ya mara tatu kwa kufanya israfu, utakuwa umejiharibia kusudi. Lakini bila israfu tumesema, na bila kubaleghesha, kwa ile kusukutua tu kidogo itakuwa funga ni sahihi. Wal mubalagha, na mubalagha tunasaidiwa maana. Tukisema mubalagha, kubaleghesha hapo maji, takunu bil gharghara, inakuwa gharghara, inakuwa ile yani kufanya kama rohoni huko tayari, au sahbil mai, au kuyavuta maji, ila a'la al khayashimi, kwenda kwenye juu, kwa kwenye khayashimi ni tundu za pua, miwazi ya pua, khayshum ikiwa moja, zikiwa nyingi khayashim tayari, yani ukasahbi kuyavuta yale maji Ila a'la, ukayapeleka juu huko kwenye miwazi mpaka yakaja huku, ndio inaitwa mubalagha. Ina maana mbili, kubaleghesha maji, ima kuyatia yale maji kwa kama mpaka ingia rohoni huko, yakija akiingia ujifunga haipo. Na ndio maana kwa ni sunna, lakini kwa mfungaji hataki kufanya hivyo anapotia udhu, au kayavuta mwenyewe pengine hata kama kwa pua yakaja kafika juu kwenye miwazi ya pua kiasi ambacho yakaja kanini, basi hilo swali litakuwa litaharibu funga. Inshallah kwa leo hii tumalizie na maswali mawili. Sini swali, hal yuftiru, je anafungua man waswala jaufahu, mtu kiliyefika ndani yake, aliyefika ndani yake dhubabun, nzi, umelimeza nzi tushafahamiana hapo eh? Au ghubaru tariki, au vumbi la barabarani, maana mara nyingine limo kule tulisema moshi ule wa bukhuri ukifika ndani utaharibu funga, tushafahamiana. Lakini je, huyu mtu ambaye mfano kameza kimefika ndani yake swali la nzi, pengine kameza nzi si kwa kusudia, makada kuna mtu anameza nzi kusudi, au ghubaru tariki, au vumbi la barabarani, unapita barabara inatengenezwa vumbi, au gharbalatu daqiqi, au vumbi la dakiki, unga ule unapopeta mfano kwenye ungo, mara nyingine hutoa yale mavumbi, hata kama mchele, hasa unga na mashuhuri. Je, hivi vitu maana mara nyingine tunafanya, mtu anatengeneza unga wake wa uji na anakuja, je, hii itaharibu funga? Tunaambiwa hivi, jim jabu la yuftiru saimu, havimfuturishi mfunga. La yuftiru aswaima, itieni fatha hiyo swaima, mafulu bihi, haimfungulishi mfungaji bima waswala ila jaufihi, kwa kile kitu kinachofika ndani ya roho yake, raghma anhu, pamoja na kwamba yeye mithlu dhubabi, mfano wa nzi, wa ghubari tariki, na vumbi la barabarani, wa gharbalati daqiqi, na lile vumbi la unga, kwa sababu hivi vitu sio hiari yake. Kitu usichokuwa na mamlaka nayo kiko kiunguungu kimaumbile, basi hicho kikada huwa hakifunguzi. Sasa ndo kiko kimaumbile maumbile. Wewe una uwezo wa kulizuia vumbi usipite barabarani, ukasema sipiti njia ile, pengine hakuna njia nyingine. Je, tutafahamiana hapo? Sin swali la mwisho inshallah kwa leo hii tutasimama, ma hukmu dhauqi taami, ni ipi hukumu ya kuonja chakula athnaa siyami, wakati mtu amefunga? Kaonja, kuna kula na kuonja eh? Jim jabu yukrahu dhauqu taami, inakuruhishwa kuonja chakula athnaa siyami, wakati wa kuwa mtu amefunga. Wayubtilu sawma, na itaharibu funga, in kwa sharti ikiwa in wasala, ikiwa kimefika shay kitu minataami, katika chakula, ila jafi, mpaka ndani. Ama mtu aonja tu kwenye ulimi, shajua shuvi haimo, akatema pengine akasukutua, hiyo haiharibu funga, ingawa si jambo zuri, ni karaha. Itaharibu funga pale ambapo umeonja kikafika rohoni, lakini kama hakijafika itakuwa haiharibu funga. Kwa inshallah kwa leo hii inshallah tutaweka hapo ili tuje tuangalie maswali mengine ya muaswara zama zetu zaidi ambayo tunakuwa nayo. Swali la sibaha, kuogelea baharini, tutakuja kuliona, je, linafunguza? Kwa sababu Ramadhani nzima hii watu wanaogelea baharini, tutafahamia hapo eh? Lakini maswali mengine mengineyo ambayo pia atakuwa yanafuata tutakuja kuyaona insha Allah. Mpaka hapo, subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.